Leo tuna furaha kubwa, mimi mwenyekiti na vijana wenzangu wote kuja kuungana pamoja hapa katika shule ya sekondari ya Kikaro kuja kushiriki ujenzi katika kujaza mchanga, kupanga mawe, lakini mwisho katika kuweka zege katika madarasa matatu haya ya shule ya sekondari ya Kikaro. Kuja kujitolea, kuunga nguvu, kuunga mkono juhudi zinazofanywa na mama mpenda maendeleo, mama mchapakazi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Katika kata yetu hii ya Miono tunafarijika kupata fedha takriban shilingi milioni 140 ya kujenga madarasa saba, madarasa matatu hapa shule ya sekondari ya Kikaro, lakini madarasa manne shule yetu mpya kule shule ya sekondari ya Korwa. Tunafarijika kuona kuwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ya awamu hii ya sita inatujali na kutupenda. Lengo ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu iliyokuwa bora, wanapata madarasa mazuri ili waweze kujiendeleza kielimu. Binafsi yangu nafarijika sana na tunamuunga mkono mama katika kazi zote ambazo sisi vijana tunaona tunaweza kuunga mkono ili kuona kwamba juhudi za mama hazipotei bure, tunaweza kufanya mambo yakawa mazuri kabisa.
Niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoa shukrani zetu za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia kwa viongozi wetu wa jimbo tukiongozwa na mbunge wa jimbo la Chalinze na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ndugu yetu Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuendelea kutujali wana Miono, kwa kuendelea kutusemea, lakini pia katika kuendelea kujali juu ya eneo hili la elimu. Kwa maana leo hii madarasa haya yanakuja kukwamua ile changamoto ambayo vijana wanakabiliana nayo baada ya mwaka 2023, kwa maana ya mwaka wa masomo. Kwa maana shule zetu zimezidiwa nguvu, na ndio maana leo hii kuna uendelezwaji wa madarasa kama haya. Lengo sasa kwa kila kijana ambaye amefaulu asiweze kubaki nyumbani, wote waweze kufika shuleni ili mradi waweze kutengeneza kesho yao iliyokuwa bora. Lakini pia nitumie fursa hii mwisho japo sio mwisho kwa umuhimu wake, kuwapongeza sana Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Miono kwa jambo hili kubwa sana na la mfano. Nami nikiwa kama mlezi wa jumuiya zote ndani ya kata ya Miono, niombe jambo hili lisiishie tu kwa viongozi wa jumuiya ya vijana. Jumuiya ya UWT nao waige haya mema na mazuri waliofanya UVCCM. Lakini pia jumuiya ya wazazi ambao nao pia wana jukumu la kusimamia elimu, malezi na mazingira. Hapa tuko katika eneo la elimu, nao pia wanao wajibu mkubwa kuhakikisha ya kwamba wanakuja kuunga mkono juhudi hizi pamoja na nguvu zao kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.